Ile notion ya kudhani kwamba kwa sababu umeokoka, kwa sababu unamcha Mungu, basi automatically maisha yako ya kiuchumi yatakuwa vizuri ni uongo, sio sahihi. Bwana asifiwe. That's number one. So kuokoka peke yake, kumcha Mungu peke yake sio kigezo cha peke yake cha kuwa na maisha bora. Please naomba nisikilize vizuri sana, vizuri sana, itakusaidia. Kwa sababu mara nyingi watu wa Mungu wanapatwa na mabaya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinawajia moyoni ni lawama. Kwa nini umeniruhusu? Kwa nini umearuhusu mambo haya? Na wako waimbaji wametengeneza nyimbo ambazo ni kama zinasisitiza fikra hii ambayo sio sawa, kwamba kwa vile tu umeokoka, kwa vile tu unamcha Mungu, basi mabaya hayatakupata. Kwa sababu umeokoka, basi wewe utafanikiwa kiuchumi.